Kati ya msanii Bongo Flava huwezi kumtaja mtu ambaye tu Dogo Janja pamoja anatumia gharama vitu vya gharama sana katika vitu vya samani. Siku ya jana unaona kwa page yake ya Snapchat kaonekana kaposti mkono wake kavaa pete yenye madini aina ya ruby. Tukabidi tumtafute Dogo Janja tupige naye mastori kibao pia. Je, anukuu Dogo Janja, nukuu masuala na nukuu jinsi alivyoongea. Mara nyingi huwa anaenda Milani kununua mawe jijini Arusha kutengeneza vitu vyake vya yenye madini aina ya ruby au vipi? Lakini leo bidi tumtafute Dogo Janja kwa 99 hapa hapa Save Talent. Hebu tuambie Dogo Janja.
Hii ni ruby tu. Hii imetoka kabisa kwenye, imetoka Mererani, imetengenezwa nikaichukua mimi, lakini nilinunua jiwe kama jiwe, ndo nikatengeneza pete. Napendaga kununuaga mawe kama nina za Tanzanite pia za White Diamond, napenda kununua mawe. Nikinunua mawe naamua natengeneza chain, naamua nitengeneze labda bracelet. Kwa hiyo unakuwa kitu chako unakipa thamani. Gharama kwa kweli siwezi kukuambia, lakini kama unataka unaweza kufika ukauliza mawe, kwa sababu ndio utajiri wa nchi.
Tulibidi tumtafute mtaalamu wa madini Bwana George Kisanga au vipi? Bro, hebu niambie kwa uzoefu wako haya madini yanaitwaje na yana thamani kiasi gani bro?
Kwa muonekano ni red spinel ambazo tunasema ni red gemstone. Red gemstone zimegawika, kuna red spinel ambayo pia kuna na ruby pia ni red gemstone. Kwa hiyo ambayo amevaa huyo Dogo Janja inaonekana kama ni kwa muonekano kwa haraka haraka kama ni spinel. Sasa spinel inaonekana ukubwa wake ni kama 5 carat. 5 carat hii thamani yake katika world market inaweza ikawa inatembea kwenye range ya dola 5,000 kwa carat mpaka dola 8,000. Yeah, kama ikiwa dola 5,000 ina maana mara tano ni dola 25,000. Unapiga mara rate ya leo ndo unapata jibu la hapo ambayo inaweza ikawa kama ni dola 25,000 ambayo mara tano kwa change ya leo nakuja milioni 57 mzee, si umeona sasa, na 875,000, sababu ikiwa yenyewe bei yake ndio hiyo milioni 50 na laki nane, milioni 57 laki nane. Na hii ni man made, yeah, artificial tunasema.